Nilikuwa na ratiba ya kuja kwenye kata hii na si vinginevyo. Kwa hiyo nimefika hapa kwa ajili ya kuangalia, na nikitoka hapa nitaendelea na watu wa TARURA kuangalia miundombinu ya barabara na nitakagua miradi mingine ya maendeleo ambayo inapatikana kwenye kata hii ya Kwembe. Lakini kabla sijaenda mbali, nimeona pia nipate muda wa kujionea. Jana kumezuka taharuki katika mitandao ya kijamii kwamba katika wilaya yetu ya Ubungo, hususan katika jimbo la Kibamba kwenye kata ya Kwembe, kwenye shule hii ya msingi ya Kwembe, kwamba kuna mwanahabari anashikiliwa na ofisi ya mkuu wa wilaya baada ya kuwa amerusha taarifa za watoto kusomea nje, naye alikuwa amekuja kufanya kazi ya kihabari. Kwa hiyo nikasema katika ziara zangu za kila siku, kwa sababu na leo niko ziara, nipate muda pia wa kuja kuitembelea shule ya msingi ya Kwembe, nijionee kile kilichozungumzwa jana na kilichozua taharuki jana katika hali halisi. Je, kuna ukweli kiasi gani? Lakini kimsingi nimekuwa nikikagua shule zote za sekondari 36 zilizopo katika wilaya ya Ubungo, lakini pia nimekuwa nikifanya ziara katika shule zote za msingi zilizopo katika wilaya ya Ubungo. Kwenye wilaya ya Ubungo, katika ile hoja ya msingi iliyopelekea taharuki ya jana, hakuna eneo ambalo nimepita kukagua miundombinu ya madarasa nikakuta kuna uhaba wa vyumba vya kusomea watoto na kiasi cha watoto kuwa wanasoma nje. Nimepita katika shule zote 36 za sekondari na shule zote za msingi katika majimbo yote ya Kibamba na Ubungo. Lakini hili nililifanya mapema sana kabla sijaanza ziara zangu za kuimarisha huduma za kijamii. Kwa hiyo wakati napata taharuki hiyo ya jana, moja, tulikuwa na ziara ya waziri wa mambo ya ndani aliyekuwepo katika wilaya yetu kwa muda wa kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 6, saa 7 kamili tulikuwa na waziri wa mambo ya ndani katika ofisi ya mkuu wa wilaya, tukiwa tunasikiliza kero za wananchi juu ya vitambulisho vya NIDA mbele ya ofisi yangu. Kwa jambo la kwanza nataka kuweka sawa hili, hakuna mwanahabari yoyote aliyeshikiliwa kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya kwa siku ya jana, kwa kuwa nilikuwa na kamati ya ulinzi na usalama, kwa maana ya kamati ya usalama ya wilaya na waziri mwenye dhamana ya mambo ya ndani kwenye ofisi yangu, na ilikuwa ni ngumu sana kwa sababu tulikuwa tuna viongozi wa chama na wananchi tunaowasikiliza kwenye kero zinazohusu vitambulisho vya NIDA, kwa watu ambao hawakupata namba ya NIDA, kwa watu ambao wanadai vitambulisho vyao, na kwa wenzetu walioangalia taarifa ya habari ya Channel 10 jana na ITV watashuhudia kwamba taarifa ile iliyokuwa inarushwa ilirushwa ikitoka katika ofisi ya mkuu wa wilaya. Kwa hiyo hili la mkuu wa wilaya kumshikilia mtu au ofisi yake kuwa inamshikilia mwandishi wa habari ni uongo, ni uzandiki na ni maneno ya uchochezi yanayolenga kuondoa heshima ya ofisi ya mkuu wa wilaya. Jambo la kwanza. Lakini tulipotoka pale tulikuwepo katika viwanja kata ya Mburahati kwenda kusikiliza kero za wananchi nikiambatana na waziri wa mambo ya ndani, kamati nzima ya usalama, katibu tawala wa wilaya, wote tulikuwa sehemu moja kwa ajili ya kuhangaika na kero za wananchi na kutatua, hususan zile zinazohusu Wizara ya Mambo ya Ndani. Na tulikuwa na waziri kuanzia saa 7 mpaka saa 9 ndo tunaondoka kwenye viwanja vya kata ya Mburahati, viwanja vya Barafu. Kwa hiyo nilitaka hili niliweke sawa. Ofisi ya mkuu wa wilaya jana ilikuwa inashughulika na kero za wananchi na si jambo la mtu binafsi, ni individual capacity. Hili likae vizuri.
Nimesikia kupitia mitandao ya kijamii na nilipopata message kutoka kwa ndugu yangu, kaka yangu Manyerere, mwanahabari nguli kabisa wa muda mrefu, nilimpigia simu nikamuuliza, nimeona kwenye mitandao ya kijamii ukisambaza message kwamba ofisi ya mkuu wa wilaya inamshikilia mwandishi wa habari. Naomba nipate taarifa kutoka kwako, ni mwandishi wa habari gani amekamatwa, kwa kosa lipi na kwa sababu ipi, na pia niambie majina yake ili nitoe maelekezo haraka sana aachiwe, kwa sababu hakuna amri ya mkuu wa wilaya iliyotoa akamatwe mwandishi wa habari. Lakini akaniambia kwamba huyu mtu ndio yuko njiani anapelekwa kwenye ofisi yako. Sasa kama yuko njiani na anapelekwa kwenye ofisi yangu, inakuwaje mkuu wa wilaya hana hiyo taarifa na wewe una namba yangu, ulishindwaje kunipigia simu? Lakini baadaye nikapokea simu nikiwa njiani tena kutoka kwa mhariri mkuu wa gazeti la The Guardian, na bahati nzuri ni mtu tunafahamiana naye sana, na wote hao nawafahamu na wao wananifahamu vizuri. Alinipigia simu akaniambia anaomba radhi, kuna kijana wake amekamatwa na mtendaji wa mtaa baada ya kuwa ametoa taarifa kwenye shule ya msingi ya Kwembe. Kwa hiyo anaomba kijana wake aachiwe. Nikamwambia hiyo taarifa ndio unaonipa wewe, na kama hiyo ndio ukweli, mara moja nitampigia katibu tawala wa wilaya amwache wewe mwandishi wa habari kama yupo. Wakati huo mimi niko na katibu tawala. Kwa hiyo mpaka tunaondoka, huyo mtendaji wa afisa tarafa yuko masomoni, katibu tawala tulikuwa naye, na mimi mkuu wa wilaya nilikuwa na waziri wa mambo ya ndani tukishughulika na kero. Kwa hiyo nataka tu niseme kwamba baada ya kupata taarifa ya simu ile kutoka kwa mhariri mkuu wa The Guardian, nikamwambia mara moja, mwambie kijana wako awe na amani. Yaani wewe umekamatwa, unashikiliwa, lakini bado una message na simu na picha unayo, na simu yako una communicate na watu. Unashikiliwaje wakati una tayari unaweza kucommunicate na watu? Hizi ni siasa za majitaka na ni mambo ya hovyo yanayofanywa na watu ambao wanaheshimika kupitia kada yao. Niwaombe wanasiasa, tuache mambo ya siasa za majitaka kwenye mambo ya msingi. Na sasa imekuwa ni desturi inataka kuzoeleka kwamba ni rahisi kumuingia na kumvaavaa tunavyotaka. Nimeona baadhi ya taasisi za kiraia zikitoa taarifa vile vile bila hata ya kumpigia simu mkuu wa wilaya, wakati simu ya mkuu wa wilaya wanayo. Jambo zuri ni unapopata taarifa una balance hata kwa wenzetu waandishi wa habari, kwamba mkuu wa wilaya tumepata taarifa 1, 2, 3, ukweli wa hili jambo ukoje? Wangeweza kuniuliza mimi mkuu wa wilaya, wangeweza kumpigia simu katibu tawala. Mimi ndio kiongozi wa serikali. Nilipiga simu vituo vyote, hakuna kituo hata kimoja kilichomshikilia mwandishi wa habari, haijawahi. Hii ndio culture mpya waandishi wa habari wanaitengeneza kwenye wilaya ya Ubungo. Nilipiga ofisi zote za mkuu wa wilaya, kwa maana za matarafa wawili na ya katibu tawala, kujua kama yupo mwandishi wa habari anashikiliwa. Hakuna. Shule zote ni taasisi za umma, lakini katika kila taasisi ya umma kunao utaratibu wake. Unapotaka kufanya makala lazima umuone mkuu wa taasisi ile. Ni ruksa. Tawapa mfano The Guardian, nilishawapa kibali nikiwa mkuu wa wilaya ya Ukerewe, na huyu huyu mkurugenzi aliyenipigia simu jana, walipata fursa ya kufanya makala ya kuangalia shule zote za msingi na za sekondari na miradi mikubwa iliyofanywa kwa gharama ya kwetu serikali. Na leo natangaza hapa, wasifanye kwa kificho. Kuanzia Jumatatu na waalika wahariri wote waje waone kazi kubwa na nzuri ya Dr. Samia Suluhu Hassan iliyofanywa ya ujenzi wa miradi ya maendeleo. Sio dhambi kwetu katika wilaya ya Ubungo, waje waone. Tena nitakuwa mnanipunguzia gharama za kuwalipa kwa sababu mtafanya kwa Kwa bure. Mimi nitawapa kibali na mimi nitawatembeza. Nitawaitia wakuu wa idara ya elimu msingi, wakuu wa idara ya elimu sekondari, DMO, mganga mkuu, nitawaitia watu wa meneja wa TARURA, nitawaitia meneja wa TANROADS, nitawaitia watu wa DAWASA. Nimefanya ziara kwenye kata 14 kuhakikisha na dili na huduma za kijamii kwa wazi. Wanahabari hao wa mashahidi. Mimi kwangu nataka habari ziwafikie wananchi, wajue matatizo yetu na wajue majibu na majawabu ya changamoto tunazozitatua kwenye wilaya ya Ubungo. Kwa hiyo hili nawakaribisheni wanahabari. Na kama yupo mwanahabari amewahi kushikiliwa na mkuu wa wilaya, atoke mbele aseme mkuu wa wilaya uliwahi kutukamata. Mimi kwanza wanahabari wote marafiki zangu, ndio maana nimewataja kwa kina Manyerere na wengine wengi. Sasa kuna siasa. Mimi si mwanasiasa, mimi ni kiongozi wa serikali. Kwa nafasi yangu mimi wananchi wote ni wa kwangu, walio na vyama na wasio na vyama. Nahudumia dini zote, rangi zote, kabila zote, na nchi yetu hii ni nchi yenye mfumo wa kijamaa. Katiba yetu inasema Tanzania ni nchi ya kijamaa. Ujamaa hatuwezi kuficha mambo yetu. Tuko wazi, tunataka ndugu zetu waje watukosoe, watushauri, watuelekeze, na sisi tuko tayari kuelekezeka katika maeneo ambayo tunadhani yana changamoto. Nimezungumza hapa, tumefanya miradi mikubwa. Shule ya kwanza ya mfano ya wanawake nchi nzima imejengwa katika wilaya ya Ubungo, Dar es Salaam High School pale, kwa gharama kubwa, billions of money. Mbona hatusemi makala nzuri hizi kwamba jamani, njoeni muige ubora wa miradi kwa mujibu wa bill of quantities, kukamilika kwa wakati kwa miradi na thamani ya fedha. Njoeni tuwaambie. Kuna ngoma zinachezwa za watu zenye viashiria vya kisiasa, nazitaka na kuziasa hizi taasisi za kiraia ziache mara moja kucheza ngoma za wanasiasa, wasimamie mambo ya msingi. Na tuko tayari kufanya dialogue. Mimi niko tayari, waje wanahabari, waje na wao tujadiliane uwanda mpana wa maendeleo ya watu wetu, tujadili kuhusu maendeleo. Kwa hiyo hili nilitaka niliweke sawa. Hakuna aliyeshikiliwa na ofisi ya mkuu wa wilaya. Number 1. Number 2, hakuna mwanafunzi anayekaa chini katika wilaya ya Ubungo. Number 3, hakuna madarasa ya nje ya chini ya mti. Na si dhambi watoto kujifunza stadi za kazi na maarifa nje. Sisi tumesoma, kuna masomo mtasoma ndani, kuna masomo mtasoma nje, si dhambi. Na ungekuwa na fursa pia ya kumfuata mkuu wa shule, ungemhoji kwa nini hao watoto hao wanakaa nje. Ungemtafuta afisa elimu sekondari, afisa elimu wa kata, akaeleza kwa nini kuna watoto wako nje wakati fulani. Hatutaki kujidanganya kwamba nchi yetu haina changamoto. Changamoto zipo, lakini zinatatulika. Kwa hiyo hili nilitaka niliweke wazi na likae hivyo, na wanahabari mnielewe. Naona mlikuwa mnapata tabu, mbona mkuu wa wilaya hasemi? Hasemi. Niseme nini sasa? Nimepigiwa simu nyingi sana na rafiki zangu, jamaa zangu, bana, mbona wewe unamshikilia mtu? Nani ninayemshikilia? Jana tulikuwa tunadili na kero za NIDA. Nendeni kwenye linki ya ITV na Channel 10 mkaangalie taarifa zilizorushwa. Mkuu wa wilaya alikuwa wapi wiki nzima hii? Masaa ya kukaa ofisini ni machache kuliko masaa ninaokaa nje. Kudili na individuals hazisaidii jamii yetu. Na mimi nataka wenzangu waje tujadiliane, na wale wanasiasa wasubiri wakati washindane na wanasiasa wenzao. Waje Washindane, si mna uchaguzi wenu wa serikali za mitaa, mna uchaguzi wenu wa madiwani na wabunge. Huko kwingine kwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan hakuna room for improvement, ni Dr. Samia mitano mingine. Wananchi wanaona kazi inayofanywa. Sasa hao wenzenu wa saizi yenu wavaeni mnavyotaka wakati wowote mnaotaka. Kwa hiyo hili wanahabari msipate tabu. Ndio msimamo wa serikali. Hakuna aliyeshikiliwa, hakuna ambaye amezuiwa kufanya kazi yake ya kihabari. Na mimi marafiki zangu wengi wanahabari. Ndio maana mnaona Ubungo hata ikidondoka pini kila mtandao utaeleza. Leo pini imedondoka Ubungo. Nchi hii ina halmashauri 185. Lakini kwa nini Ubungo tu? Lakini mimi niwaambieni katika jambo nashukuru Mungu sana. Hawa hawa miezi mitatu nyuma ndio waliokuwa wanamtukana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Hawa hawa wiki tatu nne nyuma ndio walikuwa wanataka kutugawa Watanzania kwa Utanganyika na ubara na Uzanzibari na ubara. Hawa hawa miezi mitatu nyuma hawa hawa wanaharakati ndio waliosema maji yote bahari zote zimeuzwa. Hawa hawa miezi mitatu nyuma walisema hatutaki miradi mikubwa mizuri ya maendeleo ikiwemo ujenzi wa bandari. Hawa hawa ndio walikuwa wanataka Tanganyika. Hawa hawa ndio walikuwa wanataka katiba mpya. Hawa hawa ndio waliosusia maridhiano, ustahimilivu, kujenga upya. 4 R's za Mheshimiwa Rais, ya kwanza ni maridhiano. Hawataki, wameyagomea katika kila jambo. 4R nyingine ya pili, ustahimilivu. Katika kiwango cha ustahimilivu, mimi mwenzenu nina ngozi ngumu kweli kweli. Sheria kupata haki zao, usawa wa mambo yao ya msingi. Hayo ndio mambo ya msingi. Na nataka niwaambieni watu wasidanganyike huko wakadanganyana. Ka kikundi haka kana kuwa mobilized na watu hawazidi 6. Na nawajua kwa majina na rangi zao na sura zao. Ka kikundi ka watu 6 tu kwa ajenda zao za kisiasa. Muda ukifika na waweka akiba leo. Muda ukifika tutakutana nao kwenye majukwaa yale ya kujibu hoja kwa haja na ajenda. Lakini wananchi wanaona kazi iliyofanywa, miundombinu ya barabara. Leo tunavyozungumza, nimepita mimi, tumepata barabara miongoni mwa kila mtaa. Miradi ya DMDP tumepata shilingi ngapi DMDP?
Bilioni 52. Bilioni 52.
Bilioni 52. Hakuna anayesema kwa kiwango cha lami, mitaro, barabara, taa kila sehemu, mpaka kwenye mitaa yetu, nyumba zetu hizi, mtaa huu hapa. Na nimemaliza kukagua barabara za DMDP zote katika wilaya ya Ubungo. Leo tunavyozungumza, manispaa hii ya Ubungo kila kata imepeleka milioni 40. Tayari tumeshaingiza milioni 20 kwa ajili ya ukarabati wa barabara za mitaa, mitaa yote 90, hakuna mtaa utakaoachwa. Haya hawawezi kusema. Hapa elimu sekondari umepokea bilioni ngapi jana? Bilioni 1 kwa mwaka huu. Bilioni 1 ni boost phase 2.
Amina.
Siku ipi? Bilioni 1. Nani anasema haya? Makala hizi haziuziki za kazi nzuri ya Dr. Samia. Njoeni niwape kibali muone na piga niwaambie. Hili darasa tulokaa si darasa hili. Nyinyi wanahabari angalieni, hili darasa limetumika. Liko shule ya msingi Kwembe, hili nililopo hapa ninalozungumza.
Wewe umepokea shilingi ngapi?
Milioni 460.
Milioni 460 elimu msingi. Nani anasema? Na nyinyi mmekuwa waoga sana Mheshimiwa Diwani. Kwa nini mna unyonge? Hamtoki mkasema? Wenzenu wanawavaa tu kila saa. Mimi hamtonisikia nikasema mimi nakimbizana na miradi ya maendeleo, na nikimkuta mtu amekula hata shilingi 100 ya mradi wa maendeleo, huyo nitadili naye effectively. Mmewahi kumsikia Mheshimiwa Rais anasema anatukanwa kwa mangapi? Mliwahi kumsikia hata siku moja anajibu? Sasa hayo mnaoniambia nijibu nini? Falsafa ya Mheshimiwa Rais si mnaijua? Kujenga upya, ustahimilivu, maridhiano na nini nyingine. Lazima nyinyi watumishi na watendaji ambao tunatafsiri maono ya Mheshimiwa Rais tuijue mwelekeo wa Mheshimiwa Rais ni upi. Sawa sawa. Kwa hiyo hili ndo habari hiyo, kama mlikuwa mnatafuta habari. Nimeona jana mkurugenzi kaeleza. Mimi sio utamaduni wangu kusema. Kitengo cha habari wametoa, lakini pia wenzangu watetezi wa haki za binadamu, mbona mmekuwa hambalansi? Hamniiti? Nilipokuja hapa Ubungo, jambo la kwanza walikuwa wanasubiria bomu wamelitega, ni jambo lile la ujenzi wa stendi yetu pale, bilioni 50.9. Wakafikiria hatuto reach consensus kati ya wamiliki kwamba hawatorejesha magari. Tukakaa vikao na wamiliki wakaridhia, wakarudi. Jambo la pili, mambo ya issue za wafanyabiashara, service levy pale Manzese, maduka yalifungwa. Service levy sheria imetungwa nchi nzima, haitumiki Ubungo peke yake, inatumika nchi nzima. 3.0.03. Wakapita pita huko wakawakuta watu. Haya, lingine hili la shule limeibuka baada ya kuwa kuna mambo mengine huko ya maadili, sitaki kuyazungumzia kwa sababu kuna jambo liko mahakamani. Wanajiuliza bilioni 36, bilioni 36 mchezo. Mna akili timamu kweli? Yaani tunalinda mila zetu, ada, desturi, tamaduni. Mbona hatuwaoni dada zao wakijiuza wake zao? Ndo haki zenyewe za binadamu hizi? Nye, acheni haya mambo. Acheni haya mambo ya ovyo. Wanajua nitapoteza focus ya kusimamia miradi ya maendeleo. Sasa wao kero yao ni nini? Hawataki miradi ya maendeleo ije, au kero yao ni mkuu wa wilaya? Haya, watendaji mkasimame kwenye maeneo yenu, msimamie miradi ya maendeleo. Moja, tusikilize kero za wananchi. Mbili, tusimamie miradi ya maendeleo. Tatu, tuimarishe huduma za kijamii kwa umma. Na tano, mapato. Nimeeleweka watendaji wa mitaa? Haya, asanteni sana. Kila la heri. Waandishi.
Jana mazoezi ya shule kama kawaida, alitokea mtu akaanza kupiga picha watoto wakiwa uwanjani. Tukiwa tunafanya masahisho pale chini ya mti. Akaanza kuwapiga picha bila taarifa yoyote. Kwa wakati anapiga picha, mimi nikamfuata. Nikamuuliza kulikoni? Cha kwanza nimwambia tafadhali naomba usitishe kwanza unachokifanya, kwa sababu una rekodi.
Twende tukio lilitokea lini, saa ngapi, wakati gani?
Ni siku ya jana, ilikuwa saa 4 asubuhi, wakati nafanya masahisho ya somo la hisabati pale uwanjani. Tuliweka ubao, tuna mbao zetu ambazo tunatumia kwa hawa watoto kufanya masahisho. Kwa hiyo kutokana na idadi ile kubwa watoto huwa tunaweka nje wakati mwingine kwa ajili ya masahisho. Kwa hiyo yule bwana alipopita, alipowakuta Wako pale tunaendelea na hii shughuli. Akaanza kuchukua picha. Kati anachukua picha ndipo nilipomfuata. Kwambia tafadhali naomba usitishe zoezi hili unalifanya, kwa sababu huna kibali chochote cha kwanza kupiga picha wanafunzi bila taarifa yoyote. Akaniambia siwezi kusitisha. Nikamwambia kwa nini huwezi kusitisha? Eti ni public area. Kwa sababu ni public area, nina uwezo wa kupiga picha popote pale. Nikamwambia watoto wako ndani ya eneo la shule na zoezi linaendelea. Ungekuwa una issue maalum, ungekuja ofisini ukajua ni kwa nini wapo nje, ungepata sababu, kuliko kaanza kupiga picha bila kibali chochote, bila taarifa yoyote. Hapo hatujui hizo picha ndio kufanyia nini. Wakati huo tunaendelea kuhojiana yeye kutoa ushirikiano kwa kweli. Malumbano yote hayo yanaendelea, akaendelea kurekodi. Sasa ndipo mimi kumsitisha, ikabidi kuzuia ile simu ambayo anatumia kufanyaje? Kurekodi lile tukio. Ndio tukafanikiwa kuchukua ile simu, ndio tukachukua kwenda nayo serikali ya mtaa. Tukasema twende serikali ya mtaa. Ndipo tukafika pale, tukakutana na mtendaji na mwenyekiti na kuhojiana naye yule ndugu. Ndipo akasema yeye ni mwandishi wa gazeti la The Guardian. Ambia hata waandishi wa taratibu zao. Yeye akasema kwa ethics zao za uandishi wa habari wanaruhusiwa kupiga popote. Akasema hata nikiwa hapa jengo la mkuu wa wilaya, nikiwa hapo nje tu mimi napiga picha tu. Akasema hapana, taratibu zetu zinazoeleweka kwenye taasisi ya umma, mtu yoyote hawezi kuchukua taarifa wala mahojiano yoyote bila kibali kutoka kwa mkurugenzi. Tukiwa tuna kibali kitakuja, sisi tutatoa ushirikiano. Lazima kuwe na utaratibu. Huwezi kupiga picha hivi hivi. Basi baada ya pale kata kutoa ushirikiano na kuonyesha kwamba yeye amesimamia kwamba yeye ana haki hiyo ya kufanya hivyo, na anasema lengo lake. Sasa niuliza lengo ni nini? Anasema lengo mimi naandika makala. Naandika makala kuhusiana na upungufu wa miundombinu ndani ya wilaya ya Ubungo. Akasema habari ya kuandika sisi hiyo hatuwezi kusema tunakuzuia kuandika, lakini kuna taratibu ungezifuata. Kwa hiyo baada ya pale ikabidi kufanya mawasiliano kwamba sasa hili swala lishafika hapa, lazima lifikishwe ngazi nyingine, na pia kuthibitisha huyu kweli ni mwandishi wa habari. Ndipo mtendaji akasaidia kufanya mawasiliano ofisini kwa mkuu wa wilaya. Kwa hiyo baadaye ilibidi sisi tuende naye pale ili kwa sababu tuliona muda unaenda, ili kuweza kulimaliza hili swala.
Ofisini kwa mkuu wa wilaya mliwasiliana na nani?
Nafikiri mtendaji anaweza kanisaidia, sikujua nani yule alikuwa anawasiliana naye.
Afisa tarafa
Afisa tarafa wa wapi?
ya wa Kibamba Beatrice.
Ambaye yuko wapi? Mkuu wa idara ya elimu ni nani?
Mkuu wa idara ya elimu ndugu Nyoni niliwasiliana naye asubuhi.
Nani afisa elimu wa kata ni nani?